Guys, let's move on. Haya. Kwa hiyo kuna kwenye mambo ya jando na unyago, kwenye ile episode ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nimezungumza, sio ya kwanza. Kwenye hizi hizi ambazo zimepita, nilitoa ule ufafanuzi kuhusiana na watu kwa nini wazee wa zamani walikuwa akirudi nyumbani lazima apige kelele au afanye hivi afanye hivi. Kuna siku sasa nilipokuwa naongea na yule mheshimiwa, akanipa sasa mfano wa yeye, huyo mheshimiwa alikuwa ni polisi. Sawa? Ni polisi. Akanipa mfano wa jamaa ambaye kuna mzee mmoja ambaye yeye ashastaafu. Kipindi wakati tunaongea tulikuwa ashastaafu. Akasema unajua bwana, yule mzee bwana mimi nilikuwa simuelewi. Sisi wenyewe enzi hizo tumekuja kuja pale vijana tulikuwa tumuelewi. Wakienda kufanya nani? Wakienda kuzunguka ile usiku ile patrol. Alikuwa akirudi pale. Yaani akirudi anapiga honi mpaka sisi tunamwambia mzee bwana utamsha watu bwana usiku sijui na nini. Kwa hiyo tunamponda kweli kweli. Lakini yule mzee akawa anasema nyinyi watoto wadogo hamjui kitu. Nyinyi watoto wadogo sana hamjui kitu. Hebu kaeni kimya, msiongee chochote kile, hamjui chochote. Sasa katika hali ya kawaida unaweza kujiuliza kwa nini yule mzee alikuwa anasema hivi? Mzee alikuwa anawaambia hamjui kitu. Lakini baadaye ndio yule jamaa akaja kugundua kwamba huyu mzee kumbe ule usiku alipokuwa anapiga honi vile, kwa sababu kituo cha polisi kilipo na kota zao zilikuwa karibu. Yaani ni mwendo kama miguu 50. Miguu 50, miguu kama 30 hivi. Yaani kituo mpaka kota zilipo ni kama unatembea tu hatua kama 30 si 20. No. Kwa hiyo zipo karibu. Kwa hiyo wakienda lindoni, akirudi alikuwa lazima apige honi. Anapiga honi pale za hatari yani. Po, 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 po. Ili iweje? Anapiga zile honi pale, alikuwa anachukua ule utamaduni ambao alikuwa amefundishwa na wazee wake, sababu alikuwa ni mzee, maana yake yeye mwenyewe alifundishwa na wazee wao. Sawa. Lakini sasa kitu kibaya ambacho kinakuja ni kwamba vitu kama hivi wazee wakija kutuambia sisi vijana tunajifanya tunajua sana. Hatuelewi, tunajifanya sisi machino. Yaani kwa nini mara sijui mke wangu sijui achepuke sijui nini. Yaani vitu ambavyo ni vya kipumbavu, ni vya kijinga. Kwa hiyo ukweli ambao upo ni ule ambao nimeuelewesha kwenye video ambayo imepita, lakini kwa sasa hivi nataka nikuonyesheni kwamba hiki kitu jinsi kilivyokuwa ni kwamba watu wengi na watu wote wa miaka ya nyuma, sawa, walikuwa wanapewa ukweli huu ambao ukweli ni mchungu. Ukweli japokuwa ni mchungu, lakini wanatakiwa waishi nao, kwa kuwa hiki kitu kilikuwa ni kwa faida yao. Kwamba pale unaweza kumfumania mke wako yupo na mwanamke mwingine na mwanamume mwingine, wewe utafanyaje? Utamuua mkeo au unaweza ukamuua nani? Yule mwanamume aliyekuja pale, au unaweza ukauliwa wewe. Na kikubwa walikuwa wanafanya hivi kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe, kwa sababu ukishaua tena maana yake hapo maisha yako yashaingia utata. Sawa. Kama una watoto, haya umemuua mkeo, mwisho wake nini? Wewe unadhani watoto watakupenda? Maisha yako yote watoto hawezi kukupenda. Unaona kuna kesi ya yule jamaa ambaye alikuja akaua mke akaua na watoto kwa sababu ya wivu wa kijinga. Lakini vitu kama hivyo sio kwamba vilikuwa vitokei, hapana. Vilikuwa vinatokea, ila sio kwa wingi huu ambao tunaona sasa hizi. Kwa nini? Kwa sababu walishafundishwa busara. Hivyo vitu wazee walishaviona, wakaona havina mantiki yoyote. Kwa nini upoteze maisha yako kwa ajili ya kitu kidogo sana? Ukishindwa oa mke wa pili, ukishindwa achana naye. Lakini wazee wetu kuachana ilikuwa ni shida. Kwa nini? Kwa sababu walifundishwa njia ambazo zilikuwa zinafanya wewe wavumilivu. Walifundishwa njia ambazo zilikuwa zinafanya ndoa iweze kuishi muda mrefu. Kwa hiyo yule mzee akawa anawaambia wale vijana ambao ni polisi vijana, akasema nyinyi hamna, nyinyi watoto wadogo sana, hamjui chochote kinachoendelea. Alikuwa anapiga honi zile, wale walikuwa wanaona kama kero, lakini alikuwa anapiga vile honi kama kuna mgeni yupo nyumbani kwake, baba mwenye nyumba amerudi, yule mgeni inatakiwa aondoke, kwa sababu akimkuta pale bora afanye yale mambo, yeye asimkute. Akimkuta pale inaweza likatokea lolote la kutokea. Akifanya vile vitu yeye akaondoka, baba mwenye nyumba akaja pale akakuta vitu kile kitu kipo normal na hamna chochote kilichotokea. Unajua kinachokuja kutokea?
Maisha yanaendelea. Na walikuwa wanafundishwa hakuna haja ya kuanza kumchokonyoa chokonyoa mtu. Kama sisi kipindi hiki mtu unataka kuchukua simu ya demu wako au mwanamke anachukua simu ya mume wake anapekenyua. Anapekenyua mpaka, yani anapekenyua mpaka kile kitu cha mwisho. Na yani asipopekenyua ile simu, yani kuna kitu kinamkereketa, yani kwa nini, kwa nini? Sasa hiyo kwa nini, kwa nini mwisho wa siku inakuaffect wewe mwenyewe. Hata sisi wanaume hatutakiwi, yaani wewe hutakiwi kabisa. Ndio wazee wa zamani walikuwa wanafundishwa hivyo. Hutakiwi uanze kumfuatilia mkeo, utazani sijui nini. Unafuatilia kila nyendo zake. Endelea na maisha yako. Ukiona mkeo mmoja amekunini, ongeza mke wa pili. Ukiongeza mke wa pili, stress ya kwanza kumfuatilia mwanamke mmoja haiwezi kuwa kubwa. Wengine ndo wale wanaonyatia. Ndio anamnyatia mkewe. Yule mimi amesimama na nani? Huo ni upumbavu na ujinga. Na wazee wa zamani walishaona hiyo. Na ndio maana walikuwa wanawafundisha babu zetu jinsi gani ya kuishi na wanawake, jinsi gani ya kuishi na wanawake. Hauna haja ya kuanza kumfuatilia kila nyendo yake. Hauna haja ya kuanza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo katika huo mfano huo, yule mheshimiwa tulikuwa tunaongea naye akawa anasema, yani yule mzee nimekuja kupata baadaye ndio nikaja kujua kwamba kumbe alikuwa anafanya vile makusudi, na ile ilikuwa ni tabia, ilishajijengea tabia yake. Kwa hiyo guys, ukiwa unarudi nyumbani huna haja kwanza kupekenyua simu ya mkeo, kuanza kuzima simu eti kumfanyia surprise, wakati unajua mwenyewe sio surprise, ila ni kwenda kumuona kama anachepuka au sio kuchepuka. Huo ni ujinga. Tena ni ujinga mkubwa ambao hauna kichwa wala miguu. Hautakiwi ufanye chochote cha kijinga kama hiyo. Unatakiwa ufanye vitu vizuri ambavyo vitafanikisha maisha yako yaonekane yakawa mazuri na kutoharibu maisha yako na maisha ya mwenza wako. Out.